Taarifa ya tanzia ambapo watu wanane wamefariki na wengine wengi wanaendelea kupokea matibabu katika barabara ya hospitali kuu katika kaunti ya Makueni. Hii ni baada ya gari waliokuwa wakisafiria kugongana ana kwa ana na trela. Ajali hiyo ilitokea eneo la Mlima Kiu karibu na eneo la Salama kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa. Tupate taarifa hiyo kwa ukamilifu.
Kamanda wa polisi katika kaunti ya Makueni Babanas Ngeno amethibitisha hilo, akisema kuwa ajali hiyo ilitokea mwendo wa saa 5 usiku katika eneo la Mlima Kiu karibu na mji wa Salama, kaunti ya Makueni, kwenye barabara kuu ya Nairobi Mombasa, baada ya matatu waliokuwa wakisafiria kugongana ana kwa ana na trela. Abiria wanane wanadaiwa kufariki papo hapo, huku majeruhi wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali mbalimbali katika kaunti hiyo. Ngeno amebaini kuwa licha ya kuwepo kwa mvua nyingi wakati huo, kuna uwezekano mkubwa kuwa madereva hawazingatii sheria za barabarani katika eneo hilo ambalo ni hatari na ambalo limekuwa likishuhudia visa vya ajali ya mara kwa mara. Matatu hiyo ilikuwa ikielekea Nairobi kutoka Loitoktok, huku trela ikielekea Mombasa. Miili ya waliofariki imepelekwa katika hospitali ya Kilungu. Ajali hiyo sasa imepelekea idadi ya waliofariki katika ajali za barabarani katika barabara kuu ya Nairobi Mombasa kufikia jumla ya watu 20 katika muda wa saa 24 zilizopita. Eric Matika, TV47.